Halo.
Sawa.
Halo Makonda.
Haya, mwingine mwenye microphone asogeze kwa machinga pale.
Makonda.
Naam.
Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru Samia. Samia anaona mbali kumleta Makonda. Mpigeni makofi Makonda. Pigeni makofi kwa Makonda. Mungu akubariki Makonda. Magufuli mimi ni classmate wangu Leki. Mungu akubariki. Nalia machozi unasalimia Magufuli makaburi yake Chato. Makonda, hongera sana.
Au mama msimsukume, mwacheni.
Makonda.
Msitumie nguvu nyie. Mwacheni bwana, msitumie nguvu.
Utulivu, utulivu basi ndugu yangu.
CCM oye! Tuelewane. Wakati mwingine watu hawa wamekuwa na majonzi kwa muda mrefu. Wana maumivu kwenye mioyo yao, msiwasukume.
Mambo mengi
Sawa eh?
wewe nivumilie na
Baba karibu.
Mzee Makonda, mimi ni mwenyekiti wa mtaa miaka 30, nina mambo mengi ya jiji la Mwanza. Kwanza naomba nikukabidhi huduma ya jiji hapa, ukae naye usome. Kero za Mwanza ziko 50, ziko hapo nimekuandikia. Soma usiku na kucha. Mheshimiwa Makonda, baba yangu ni mwasisi, Mungu amrehemu. Wakati ule Nyanza Province wazee wetu walidhamini chama cha taa. Baba yangu ananunua mali mwaka 67. Nina hati ya mahakama hii hapa. Hati ya mahakama hii hapa imo. Hati ya kununua mahakamani mwaka 67 nikiwa darasa la 3 Makonda. Nyakahoja Family School. Najuta kwa nini baba alinunua nyumba na shamba. Tumedhulumiwa mpaka leo miaka 40. Ifuatayo Makonda, naomba nikupe ujumbe, mwambie Samia Suluhu Hassan afungue nchi kwa maneno nitakayoyasema. Wizara ya Ardhi na mkebei Rais. Wizara ya Ardhi na mkebei Rais, fungua nchi ifunguke. Fungua nchi ifunguke, kuna majambazi majizi Wizara ya Ardhi. Hati feki, barua feki. Mawaziri wakiingia wanapanga safu zao. Akiharibu Ilemela anahamishiwa Kigoma. Akiharibu ile Mwanza anahamishiwa Tanga. Mkurugenzi unayemuona mwambie muombe Mungu msamaha. Fungua.
CCM sema, mzee sema, sisi vijana.
Makonda,
Naam baba.
bosi wangu, naomba nikwambie, Wizara ya Ardhi imejaza majambazi watupu. Nasema yafuatayo, andika, naomba uandike Makonda.
Sawa baba.
Afisa mipango miji Osiana Kusiga arudishwe popote alipo mara moja, ajibu wizi waliofanya Mwanza kwenye ardhi. Osiana Kusiga amegawa maeneo ya wazi ya serikali, maeneo viwanja vya watu, watu wameteseka, Mama Samia anamnunia watu, kumbe ardhi wanaiba. Namba 2,
Hebu ngoja. Rudia hilo jina. Nafikiri wasaidizi wangu mnaandika eh.
Osiana Kusiga popote alipo aletwe Mwanza, ajibu wizi aliofanya Ilemela Nyamagana. Kamishna wa ardhi aliyekuwa kwa Angelina Mabula alihamishwa, amegawa maeneo ya watu yote, amehamishiwa Dar es Salaam. Angelina Mabula akiwa waziri amemhamisha kukwepesha tuhuma. Maeneo ya wazee wetu kwa kusoma wamenyang'anywa maeneo yao yote. Sijui sheria za wapi, sheria za wapi, wamedhulumiwa. Mheshimiwa Makonda, Kamishna Nyamagana Kamwanda aletwe hapa ajibu. Leta Mwanza ajibu tuhuma za wizi wa kuzuma za watu wa Mwanza. Kamwanda kamishna. Mheshimiwa Kamwanda, Osiana Kusiga, huwezi kuamini. Kuna hati feki zimetayarishwa na karani wake wa ndani. Dorin Ndesambura anasaini hati na ni mfanyakazi wa serikali. Dorin Ndesambura. Mheshimiwa, naomba naongea kwa ajili ya Mwanza. Mheshimiwa, nikiongea hivi huku nazungumza machinga wanaonewa kweli mtaani. Machinga moyo, machinga, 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 machinga. Makonda machinga wananyanyasa.
Mgambo wanaingia saa 1 usiku, wanapiga vitu vya watu, wanawadhulumu. Hakuna hatua ya kuwasaidia machinga. Makonda, niseme nisiseme?
Sema.
Nyumba za milimani, no plan, hakuna ramani, wanajadiliana na master plan. Hatuna uhakika wa nyumba zetu, hatuna uhakika wa nyumba za milimani kwa tuhuma za Wizara ya Ardhi. Makonda, naomba nikwambie, usione nimezungumza hivi, naomba niseme, niendelee kutoa orodha tena.
Endelea baba.
Huyo sina kusema ni jambazi mkubwa wa ardhi. Kuna mtu mwingine Makonda ametuharibia kura CCM, amekaa kwa mkuu wa mkoa anaitwa Matias Levi. Matias Levi na Mama Manzi, ukienda wanamziba kumwona mkuu wa mkoa, kero zinarundikana hivi. Mimi nimegombea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nimekatwa jina sababu ya msema ovyo. Nimekitumikia chama miaka mingi, nawekwa chini, lakini nikakubali nivumilie mwenyekiti wa mtaa miaka 30. Elimu yangu ya juu mimi ndio determine mwasibu. Niko na wasubiri jiji, jiji wana hati feki tupu. Ita kliniki, mwambie rais, mwambie rais wasimamishe kliniki, wanamdanganya mama. Walisema kutakuwa na ramani za mtaa, walisema wenye vitu wa mtaa watakuwa na maafisa ardhi. Hiyo kliniki ya maafisa ambao wametoka Kigoma, ataijua Mwanza? Ataijua Mwanza Makonda? Ninasema kwa sababu gani? Naomba msaada wako. Naijua Mwanza. Mheshimiwa Makonda, naomba niseme, mwambie Das Nyamagana na matatizo ya Bugando, wagonjwa matibabu yao. Matibabu yao. Huyu maskini hana hela, nani atamtibu? Nani alipwe? Makonda wameenda mpaka Barewa wakasema kuna Ikulu. Eneo Magufuli aliwapa wazee wa watu, wazao kuna wanafikiri umeona kwenye mtandao. Eti hilo eneo la Ikulu zulma zimejaa. Naomba nikwambie Makonda. Hapa mheshimiwa, la mwisho, na mwisho hizi wizara, najua roho kaumba Mungu, najua roho kaumba Mungu.
Nimalizie la mwisho baba.
Kuna sangoma, kuna kuuawa, kuna nini. Nasema kwa ajili ya watu wa Mwanza. Mwanza kuna kero, Makonda. Nenda rudi, weka kambi Mwanza. Aje asije Makonda Mwanza. Aje asije Mwanza Makonda. Njoo Mwanza kama tunakuisha, tunakuisha Makonda. Njoo Mwanza Makonda, tunakuisha.
Haya, mzee wangu Abubakari Hassan Saif, pole. Haya, nilisema microphone iende kwa machinga pale. Basi mchague machinga mmoja, si ndio? Achaguliwe huyu mmoja, sawa? Haya.
Niko hapa.
Haya, wanakuletea microphone.
Halo, halo.
Haya, karibu.
Mheshimiwa Makonda, mimi naitwa Fred Fares Nkakala. Mimi ni mwenyekiti wa machinga kata ya Pamba na mjini Kati. Naomba Mheshimiwa, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi ni machinga na ni mwenyekiti wa machinga mjini Kati na kata ya Pimba kupitia shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Limesajiliwa kisheria na tunashirikiana na Waziri Gwajima kupinga pia ukatili. Naomba niwazungumzie machinga waliopo katikati ya mji. Wanafanyiwa ukatili,
Naomba basi akiwa anaongea mmoja, wengine basi tunatulia.
wanafanyiwa ukatili wanawake na watu wanaotumwa na halmashauri ya jiji la Mwanza ambao ni ma-MG, yanamaanisha migambo wa jiji. Wanawatongoza madadao, wakiwakataa wanawaandama kuwanyang'anya vitu vyao ambavyo wanatembeza. Ila pia hapo hapo ninao ushahidi wa video wa kukuonyesha namna migambo hao wanavyowakamata wamachinga hao. Ni udhalili.